Hai ndugu mtazamaji, my name is Clinus na Haya Boy, naitwa Haya Boy. Leo ninakuletea sababu za Mwakinyo kupigwa na bondia wa Uingereza. For today I bring here the reason of Mwakinyo to be beaten by bondia of Uingereza. Ndugu mtazamaji, kuna sababu mbalimbali ambazo zilitumika bondia wa Uingereza kumpiga Mwakinyo ambaye ni bondia wa hapa Tanzania. Ndugu mtazamaji, tunaanza na sababu zifuatazo. Dear watcher, we start with the following reason of Mwakinyo to be beaten by the bondia of Uingereza. First one, bondia wa Tanzania alikuja hajanywa chai. The bondia of Tanzania come on the uwanja without drinking the tea. After enter in the ground, in the uwanjas, the bondia of Uingereza beat the mshipa of nevu ya mshipa, and the bondia of Tanzania fall down D like this D. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ilipelekea bondia wa Tanzania kupigwa jamani. Sababu ya pili, bondia wa Uingereza alikuja akiwa na mashabiki wengi wa kutosha. Tanzania kule Uingereza walienda mashabiki wawili ambao ni Mwaya mmoja na Masai mmoja, ndio walikuwa wanamshabikia bondia wetu. Kwa hiyo